Ya nini ya miti, mtembee na yeye, mumweke juu ya ndege, mtembee na yeye. Mtu akisha kataliwa na Mungu amekataliwa. Na ndio nasema kwamba narudia kusema uongozi wa Rais Ruto ulikataliwa na Mungu kabisa, na amekataliwa kabisa. Kwa sasa sijui atafanya nini, sijui atafanya nini akubalike na watu. Na mtu akisha kataliwa na Mungu, hata wanadamu watakukataa. Nafikiri.
Labda swali la mwisho tukikamilisha. Kuna wengi wa Kenya wanasema kwamba Rais Ruto amekuwa na historia ya kufanya kazi kwa hatamu ya moja tu peke yake kwa sababu mpenzi mtazamaji, na leo hii tumemtembelea Bishop Israel kwake kule Karen. Tueleze manake alitoa unabii kwamba mwisho wa William Samoei Ruto ambaye ni rais wa hapa nchini Kenya umeweza kufikia mwisho, na alitabiri pia Ruto ataweza kurudi tena Mount Kenya akaweze kuwaomba wale watu wa Mount Kenya waweze kumrudia na kumpigia kura, lakini leo hii kwa kweli unabii huo umetimia. Tumeona kwenye gazeti zote Ruto aomba watu wa Mount Kenya kurudi. Leo hii Bishop Israel atasema vipi kuhusiana na hayo? Je, ndio mwisho wake William Samoei Ruto? Karibu sana Bishop.
Asante sana ndugu watazamaji popote mnaponitazama. Mimi naitwa Bishop Israel Yohana, na wengine wanaulizaga wewe ni bishop, wewe ni apostle, wewe ni nabii, wewe ni pastor. Kile ambacho natakachowaambia kwamba nimepatiwa neema ya apostolic ministry, na apostle ni mtu amepatiwa vipawa vyote vya katika neno la Mungu. Mimi labda unaweza anza kuniongelesha na Mungu anifunulia kilicho ndani yake. Na mara mingi nimekuwa nikitabiri kuhusu Kenya vile inavyoendelea, na vile nilisema kwamba Mungu hatafanya jambo bila kujulisha manabii. Na hapo mbeleni nakumbuka kwamba nilitabiri na nikasema ya kwamba Rigathi atakapoondolewa katika chama cha nini cha UDA atapata nguvu zaidi. Na itabidi pia ifike mahali kwamba rais amuhitaji. Na huo nabii umetimia, kwa sababu tumeona ya kwamba nao Rigathi yule the same same Rigathi aliyekataliwa na rais ambaye alipigiwa upato wa kutolewa kwenye serikali, kwa saa hizi yeye ndiye msemaji katika kabila la Wakikuyu. Na tunapoangalia katika maandiko, neno la Mungu linazungumza katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 22 nasema kwamba jiwe walilolikataa waashi ndilo limekuwa jiwe la pembeni. Unajua, jambo la kwanza, walipomkataa rais, alipowashawishi watu wamkatae Rigathi, aliona kwamba labda anammaliza Rigathi, ama aliona kwamba ndio mwisho wa Rigathi, bila kusahau kwamba mahali alipomtupa hakuanguka jangwani, lakini alianguka katika mikono ya Wakikuyu. Na alipoanguka katika mikono ya Wakikuyu, Wakikuyu waliona kwamba huyu ni mtoto wao na hawezi muachilia, na wakamshika mkono na wametembea pamoja na yeye na wamelia pamoja na yeye. Na kwa sasa hauwezi toa Rigathi kwenye roho za Wakikuyu, kwa sababu jambo la kwanza, uhusiano wa Rais Ruto na Wakikuyu ulikuwa kupitia kwa mtu anaitwa Rigathi, na wakati yeye uhusiano wake walimaliza na Rigathi, hivyo hivyo ndivyo walimaliza uhusiano wake na kabila la Wakikuyu. Sasa saa hizi kurudi Wakikuyu kurudisha roho zao nyuma na wamkatae Rigathi itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni ngumu sana kwa sababu jambo la kwanza, Rigathi aliingia katika roho zao kabisa na wamemwamini kabisa, na yale Rigathi anawaambia kinachotendeka katika serikali kwa sababu yalikuwemo. Kwa hivyo atamwambia mtu anayejua mtu ni yule mtu anayekaa naye zaidi. Na yeye walikaa na Rais Ruto mahali pamoja na wakawa wanakula pamoja, wanatembea pamoja. Hivyo anayemjua Rais Ruto zaidi ni Rigathi Gachagua, na yeye ndio anajua undani wa yeye. Na walipomtoa sasa mahali pale, alipata nafasi ya kwamba ya kutoa siri zote za ndani, na nafikiri kwamba ameweza kuwaambia Wakikuyu who is President Ruto. Kwa hivyo Wakikuyu saizi wanajua rais ni nani. Na kupitia kwa nani? Kwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo kurejesha Wakikuyu nyuma tena kuambia kwamba Rigathi ni mtu mbaya, Nafikiri ni kitu ambacho ni ndoto ya mchana na ni kitu ambacho hakiwezi fanyika tena, kwa sababu kosa kubwa alilolifanya rais ni kusikiza wale watu ambao hawana influence yoyote. Akachukua wale watu ambao hawana influence yoyote, waliokuwa na influence ya kuondoa katika serikali, kwa sababu katika hiyo serikali mtu aliyekuwa na influence peke yake ni Rigathi Gachagua, ndiye alikuwa na influence katika serikali, na yeye ndiye angezungumza labda watu wasikie. Na wakati alipoondolewa pale, akaweka wakina, akaleta broad based government, na mimi nasema kwamba broad based government ilikuwa ni Raila, na Raila alipoondoka, wale waliobaki pale ni bubu peke yake, ni watu ambao wanaweza itwa bubu, kwa sababu hao si watu wa kuzungumza, na ni vibaya sana wewe uondoe mtu mwenye anayezungumza alafu ulete bubu pale aanze kuzungumza na science. Nafikiri kwamba nao itakuwa ni vigumu kuelewana.
Bishop, tukiwa pale tuliona wakati ambapo Raila Amolo Odinga hayati alipoingia kwenye serikali na akasema kwamba wanaunda broad based government, tuliona watu kutoka makabila zingine Wakalenjin, wale Wajaluo wakisema kwamba Ruto bado ataweza kupita bila kura za Wakikuyu, lakini hawakujua kwamba mambo pale mbele inakuwa ngumu zaidi. Wadhania kwamba Wakikuyu ambao sasa hivi wanaimba one term, wadhania ni kitu gani haswa Rais Ruto anafaa kuenda nayo huko ili wamuitikie tena, kwa sababu sasa hivi mambo ni magumu zaidi?
Nafikiri kama kulikuwa na njia rahisi ya kuwini Wakikuyu ni wakati Rigathi alikuwa kwenye serikali, kwa sababu Rigathi alikuwa sauti ya Wakikuyu, na wakati Wakikuyu waliondoka pale, Rigathi aliondoka, sauti ya Wakikuyu iliondoka mahali pale, na waliobaki mahali pale tu ni watu ambao hawana sera zote katika serikali, ni watu wale ambao tu wako tu pale kupanda kwenye mgongo wa rais, kama Kimani Ichung'wah ni watu wa kubeba kwa kupanda kwenye mgongo wa rais, na hakuna lolote ambalo Kimani Ichung'wah anaweza kuambia Wakikuyu wamsikize, kwa sababu wale watu ambao wamechukua ni the losers only. Kimani Ichung'wah yeye hatarudi katika bunge sehemu yote, na yule anaitwa mama na huyu wa Kiambu pia Wamuchomba pia hatarudi, kwa sababu sasa wanaotembea na rais ni wale watu ambao ni losers.
Wamuchomba.
Mtu kama Ali Sing'ang'a pia unakuta kwamba hata kwa kule kwa Wakikuyu akirudi hakuna sehemu ambayo ataichukuliwa. Kwa hivyo wale waliobaki mahali pale ni watu ambao ni losers only.
Waiguru pia tumemwona akisema kwamba William Samoei Ruto Wakikuyu wanampenda, watampigia kura.
Unajua kwamba mtu anayeitwa Waiguru Kimani, Waiguru Kimani, kama kuna mtu ambaye yeye huwa anaangalia mahali pa kuchuna matunda kama mwenye shamba hayuko ni Waiguru Kimani, kwa sababu Waiguru Kimani ni yule Anne Waiguru, yeye ni wale ambao watu wanakuwa na wewe katika shamba, lakini yeye halimi, anangoja tu ukiondoka kidogo, anachukua matunda anaweka kwenye mfuko, anaficha.
Anne Waiguru.
So wakati ambapo sasa anapigia tu upato, hii shamba ni nzuri, mwenye shamba mtu mzuri, kwa sababu mwenye shamba hamchungi. Na anapomwamini, unajua sasa Waiguru ni mtu ambaye anaaminika, lakini si mwaminifu. So anapoaminika pale kwenye serikali, unakuta kwamba akiwachwa, basi kama kuna mtu wenye matunda anachuma yule mtindi na matunda na anaficha yale matunda anaweka. Kwa hivyo sasa Waiguru yuko pale kwa sababu ya biashara yake binafsi, na Waiguru anaona kwamba anapo akizungumza kinyume cha rais, anajua kwamba huyu mtu yale madhambi amefanya katika hiyo serikali ni makubwa sana tangia wakati wa uhuru. Kama kuna mtu mporaji mkubwa ambaye alipora Kenya ni mtu anaitwa Waiguru Kimani, na akiwa pale anajua kwamba nao akiwa upande wa Ruto, Ruto hatamchunguza. Akiwa upande wa rais ataibia Wakenya venye anavyotaka. Akiwa upande wa rais atapora via wananchi venye anavyotaka. Hivyo lazima kwamba asifu wimbo wa rais ndiye endelee kupora, maana asipoimba wimbo wa rais, nafikiri rais ana makubwa, ana sababu ya kunini, ya kumuondoa mahali pale.
Rigathi Gachagua alisema alikuwa anaonya Wajaluo hivi karibuni akisema kwamba huyu mtu hamjui vizuri, kwetu alikuja na Biblia, katudanganya na Biblia, alijua hata kuchoma mtura hapa kwetu. Wadhania sasa hivi kitu gani haswa Rais Ruto ni kitu gani haswa kitamrudisha kule Mount Kenya haswa aweze kuitikiwa, ama hiyo story ishaisha kabisa?
Kwa sasa mimi nitawaambia watu na mimi nasemanga kwamba sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Ushawishi wa Rais Ruto katika sehemu ya Mount Kenya ilifika kikomo na iliisha kabisa.
Kwa hivyo Rais Ruto alisahaulika Mount Kenya. Hata mtoto mdogo pale umwambie habari ya Rais Ruto anasemanga one term. Hata mtoto ambaye ako na miaka 2 anajua kusema one term. Kwa hivyo ina maana kwamba nafikiri kwamba Ruto alitoka ndani ya mioyo ya Wakikuyu 100, si 99, 100%. Kwa hivyo sioni kama kuna ushawishi mwingine ambao unaweza kumfanya kwamba Wakikuyu wampende tena. Na sehemu ya Luos nasema kwamba ana idadi about kama tuseme ni kama 10% idadi ya Luos ambao bado wanamfuata. Lakini 90% wameenda na Babu Owino na Sifuna na Orengo. So 10% peke yake ndio bado wanaimba nini wimbo wa Ruto, na hata kama wanaimba kisirisiri, wanaimba tu mahali ambapo wanajua kwamba Wajaluo wenzao hawataona wakiimba. So wanaimba kisirisiri kuambia rais tuko pamoja naye, tuko pamoja naye. Wakirudi huko nje ndani wanasema one term. Wakiwa hapa karibu wanasema two term. Wakirudi huko ndani wanasema one term. Kwa hivyo sasa ni watu ambao hata wenyewe hawajielewi wako wapi. Kwa sababu hata ukiuliza Mjaluo sasa atakwambia hata mimi bana sijui niko wapi. So akiwa karibu na rais ataimba two term. Lakini akiondoka akirudi kwa Wajaluo wenzake one term. So Wajaluo saizi hata ile idadi ambayo imebaki ya 10% na saizi hawa ni nafikiri hata wenyewe hawaelewi wako pande gani, na nafikiri ushawishi ule kitambo ifike wakati wa uchaguzi, nafikiri hakuna Luo ambaye atakuwa naimba wimbo wa Rais Ruto. Watakaoimba tu labda ni watu wachache tu ambao tu watakuwa mahali pale kwa sababu wanajua wamelipwa kuimba. Na mtu akilipwa lazima tu aimbe. Na unakuta kama ukienda kama kwa matanga labda kwa sehemu kama ya Western, unakutaga mtu aliyekufa na hapendwi na watu, huwa wanalipa watu wanakuja kulia pale kwa matanga na wanalia mpaka wanalia mpaka kata kushinda wenyeji, na ni mtu amelipwa. Hivyo hivyo, jambo la kwanza, hata Wajaluo walioko mahali pale, na unajua sasa hata sehemu za Wajaluo wengi, hata mila za Wajaluo na Waluo zinaambatana. Unakuta hata Mjaluo kuna matanga, utakuta kwamba kama huyu mtu wako anapendwa, kuna Wajaluo wataitwa pale waende walipe, walipwe waende walie. So tabia Wajaluo kulipwa waende wazungumuze haikuanza kitambo. Wengi wamekuwa wakifanya ile kazi, hata wale ambao wanakuta kwamba wale vijana wengi unakuta wanaenda kuimba wimbo wa mtu hawaimbangi bure. Kwa hivyo hiyo tabia ninajua kwamba wamekuwa nayo ya kulipwa waweze kuimba wimbo wa mtu, lakini ndani ya roho yao wa huyo mtu hayupo. Juu wako tu pale kwa sababu ya kazi. Kwa hivyo kuna viongozi tu wachache pale wako pale kwa UDA kwa sababu wako kazi ya uimbe wimbo wa broad based. Mtu kama Oburu Odinga. Oburu Odinga hawezi imba wimbo mwingine sasa, kwa sababu Oburu Odinga akiondolewa mahali pale, hata kiti ya county rep hawezi pata, hata kiti ya chifu peke yake hawezi pata. Kwa hivyo atabidi aimbe Ruto, we Ruto, we ndio baba, mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hata ikiwezekana anaweza kumpigia magoti, kwa sababu anajua kwamba sasa the last option imebaki kwa Ruto. Akiondoka mahali pale sasa, yeye hata nafikiri hata pressure peke yake itamuua.
Kuna Mkenya mmoja video yake ina trend kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba wakiomba msamaha Uhuru Muigai Kenyatta, akimwambia tulikutusi tukwambia wewe ni mlevi, lakini mahali tuko heri mlevi tungekuwa na yeye kuliko huyu mtu anajifanya anajua Mungu, lakini mali yetu yote amemaliza, uchumi ameharibu kila kitu. Maanake tumeona pia jana statistics zimetoka inaonyesha kwamba Ruto ako mbali sana kumfikia Uhuru Kenyatta kulingana na ukuaji wa uchumi na ule wa Mwai Kibaki. Ye uko chini na asilimia ya chini sana kabisa. Wadhania mahali tunaelekea sasa itakuwa jukumu kubwa sana ya Rais Ruto kushawishi Wakenya kumpigia kura.
Mahali tunapoelekea, na nataka niwaambie tu wewe kweli kama mtumishi wa Mungu, mahali ambapo tunaelekea, nafikiri ninachosema ni kweli. Mtu yeyote ambaye ataweza kupigia Rais Ruto kura atakuwa na risk maisha yake, na atakuwa anafanya hivyo kwa sababu labda kuna kitu ambacho anatarajia kupata kwake, ama kuna kitu ambacho amepata kutoka kwa rais. Na mimi nataka nikwambie hivi, kuna watu nataka niwaambie hivi. Kuna hizi pesa ambazo ni za rais ambazo zinapatikana katika afisi ya Rais Ruto. Yoyote ambaye amepokea hizi pesa lazima apende asipende, lazima aimbe wimbo wa Rais Ruto kwa sababu Labda watu hawajuangi hizo pesa zimetoka wapi, lakini hizo pesa zote ambazo rais anapeana huwa zimetolewa, zimefanyiwa matambiko na huwa zimetolewa kama nini, huwa zinapeanwa kwa watu ili sasa napoanguka katika mkono yako uimbe wimbo wa Rais Ruto. Na wote ambao wamekula hizo pesa za matambiko, hizo pesa zinakuwa zimefanyiwa matambiko, na ndio unakuta yote anapokula hizo pesa lazima aimbe, apende asipende. Wachungaji wote waliokula zile pesa, wapende wasipende, hakuna mchungaji atakayeongea anayeongea. Mabishop wale waliokula hizo pesa, hakuna yeyote anayeongea. Wakorino juzi wale walikula hizo pesa, hata kuna mmoja ambaye hata hakumaliza siku 2, si alikufa? So unakuta nao zile pesa zimetolewa matambiko ambaye si mazuri, si matambiko ya kiungu. So yeyote anayekula hizo pesa anakuwa mtumwa wake. So ndio naambia watu this round, hata kila mtu yeyote anajua kwamba watu wengi wanapoenda kwa Ruto wanaendea pesa, hawaendi kumchagua, hawaendi pale kwa sababu wanampenda, wanaenda pale kwa sababu ya matumbo yao wenyewe.
Bishop, tunapowasikia Wakenya wakifika mahali wanasema kwamba heri mlevi kuliko ule mtu anapenda kujifanya na Biblia. Inakuwaje hapo?
Jambo la kwanza, kuna wale walevi ambao anaelewa nini anafanya, hata kama ni mlevi anaelewa nini anafanya, kwa sababu jambo la kwanza mimi naamini mlevi, kuna watu ambao hawezi face mtu akiwa sober. So yule mtu kama anataka kukutusi ataenda akunywe pombe na kuja akutusi. Kwa hivyo yeye anajua kwamba tu huyu mtu hata nichukulia serious, ataona mimi nilikuwa nimekunywa pombe, lakini naelewa ninachokifanya. So mtu kama Rais Uhuru Kenyatta hata akinywa pombe alikuwa anaelewa ni nini anafanya. Hakuwa anakunywa ile pombe ati ya kwamba ya kumfanya kwamba ajisahau. Mimi na mimi usini mtu msije mkani nukuu kwamba mimi na support ulevi. Mimi si support ulevi kwa 100% support ulevi, lakini nasema kwamba wakati ule ni heri yule rais aliyekuwa mlevi kuliko huyu ambaye anakuja kuahidi na kutenga na kutotimiza kile ambacho anaahidi. Yeye kazi yake ilikuwa ni kwa sababu rais aliyoko, rais ambaye yuko hapa Ruto, kazi yake imekuwa tu ni kuahidi, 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 ni kutenga, ni kutenga, ni kutenga. Lakini katika kutenga kwake hatujaona mazao ya kutenga, hatujaona ahadi zake zikitimia, na sasa itakuwa ni ngumu sana kuweza sasa kumwambia mwananchi wa Kenya nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Na kuna watu wako pale, hata niliona kwenye comment section wanasema kwamba Ruto ametujengea nyumba. Shida ya Wanakenya haiko nyumba, kwa sababu hata kabla rais ilikuwa hapo wote, hakuna Wanakenya wako wanalala kwa msitu, wako wanalala kwenye mashimo, walikuwa wanalala kwenye nyumba. So shida ya Wakenya haikuwa nyumba. Shida za Wakenya zilikuwa ni maisha ya juu sana, na wakati ameingia maisha yamepanda kama mara 10. Uchumi umepanda juu zaidi, so itakuwa ni ngumu sana kumwambia mwananchi wa Kenya kwamba Rais Ruto amefanya haya na haya na haya. Tutakuwa tunadanganya Wakenya. So kwa kweli tu ni kwamba Rais Ruto kuingia kwake katika uongozi katika nini katika tamu ya pili itakuwa ni ngumu sana, kama jinsi kuambia ngamia aingie kwenye shindano, kwenye tundu la shindano. Na vile nilivyo niwaambie kwamba mtu anapokataliwa amekataliwa, na mtu akikataliwa hata mumweke juu ya nini ya miti mtembee na yeye, mumweke juu ya ndege mtembee na yeye, mtu akishakataliwa na Mungu amekataliwa. Na ndio nasema kwamba narudia kusema uongozi wa Rais Ruto ulikataliwa na Mungu kabisa, na amekataliwa kabisa. Kwa sasa sijui atafanya nini, sijui atafanya nini akubalike na watu. Na mtu akishakataliwa na Mungu, hata wanadamu watakukataa. Nafikiri
Labda swali la mwisho tukikamilisha. Kuna wengi wa Kenya wanasema kwamba Rais Ruto amekuwa na historia ya kufanya kazi kwa hatamu ya moja tu peke yake, kwa sababu tukiangalia wakati ambapo alikuwa waziri mkuu wa agriculture wakati wa Raila Amolo Odinga hayati, alienda term moja akafutwa kazi, akaenda MP term moja akatoka, akaenda deputy president ndo alienda kidogo, lakini hakukuwa wakati wa pili. Awamu ya pili ilikuwa ni kama Matiang'i, Raila ndio kama deputy.
Alikuwa ashatolewa kwa huko kando, sasa hivi ni rais. Huenda historia hiyo ikajirudia.
Na mimi nasema kwamba historia, sababu ya kujirudia ni hivi. Uongozi wa Raila wa nani wa Rais Ruto ulipoingia pale, hakuingia na baraka, maana aliingia pale na laana ya wazee, kwa sababu ukiona Ruto katika uongozi, Ruto aliingia pale akiwa kijana mdogo sana, na ili aingie kwenye kiti alipiga mzee kofi. Na alipopiga mzee kofi, yule mzee alitamka maneno ya laana juu yake. So alipotamka maneno ya laana juu yake, basi uongozi mambo popote anapoenda anakataliwa. Na mimi nasema kwamba wazee wako, anayedharau wazee nafikiri kwamba pia anajiharibia destiny yake. Kwa sababu hata mbinguni kuna wazee 24. Kwa hivyo wazee kila mahali ni wazee, ni watu wa kuheshimiwa. Tangia mwanzo hajaheshimu wazee, na tangia hata uongozi wake alipotoka pale yalidharau wazee na akapiga mzee ambaye alikuwa ni rika ya baba yake akampiga kofi. Nafikiri laana ya uongozi ilianzia mahali pale. Kwa hivyo ni vigumu sana aende mahali hata amalize term. Na hata hii amejaribu sana, amekaribia kumaliza term, lakini hangekuwa, hakuna sehemu ambayo alimalizaga term kana katika ministry zote waziri kwa anafika nusu anafutwa. Anawekwa ministry fulani anabadilishwa. So hajawahi maliza term. So hiyo ni historia ambaye ameandikisha ya one term tangia alipoingia katika uongozi wake. So hilo ndio shida ambayo iko na yeye, na kwa sasa ndio mimi nasema sasa, au kwa sasa uongozi wa Rais Ruto nafikiri ni wa term moja. Uongozi wa Rais Ruto ni wa term moja. Na watu wanasema we mchungaji, mbona we nabii unachukia rais? Mimi sichukii rais, lakini mimi nazungumza kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Na mimi niwaambie kwamba mimi ni nabii na sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Na ukikataliwa, ukitenda wema, basi unajitendea mwenyewe. Ukitenda maovu, maovu yanakuandama. Rais tangu alipoingia mahali pale, wema aliweka kando, maovu yakamwandama. Kwa sababu mtu aliyekuwa anashika Biblia anaenda kanisani, anapoingia kwenye uongozi, badala ya kutanguliza Mungu, anatanguliza mambo ya ushoga na mambo ya usenge. Ndiye anaweka sahihi kabisa. Unaona kabisa hapo ndiye alipoteza mwelekeo na hapo ndipo alipoteza uhusiano wake na Mungu kabisa. Kwa hivyo hata wachungaji wanaompigia upato wanajua kabisa hata nao wenyewe wametoka kwa Mungu na wamepoteza njia ya kiungu, kwa sababu badala ya waambie watu ukweli wanasema tu huyu ndiye aliyechaguliwa, lakini shida ni zile pesa ambazo anawapatia. Kwa hivyo wewe uko hapa hivi unataka kwenda kupatiwa pesa na rais, wewe nenda ukapatiwe tu, lakini usinilaumu, usinilaumu kwa sababu zile pesa zinakushika mateka, na hizo pesa nikwambia kwamba hizo pesa zimetolewa madhabahu.
Bishop, Labda tukikamilisha, kuna mtu angependa kujuana na wewe zaidi, labda kwa maombi na pia kwenye mawaidha, labda akupate wapi?
Matambiko.
Nambari ya simu.
Nataka niwape nambari yangu ya simu. Nafikiri unipigie, na unaponipigia nipigie kwa sababu ya shida yako. Nasema ya kwamba mimi ni nabii, labda utanipigia labda ujue labda maisha yako, na kuna watu sana, unajua watu wengi kwa sasa wanapenda sana unabii, wanapenda kutabiriwa. Kama unanipigia kwa sababu ya kutabiriwa, nitakutabiria, lakini kuna kitu moja naambianga mtu, hata kama nakutabiria kitu cha muhimu sana, nitakutabiria na ujue labda kuhusu maisha yako na ujue kilicho mbele yako, lakini hicho hakitakusaidia kwenda mbinguni. Kitakachokusaidia kwenda mbinguni ni wokovu wako na Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe kama unataka nikutabirie, jambo la kwanza jiulize, je, nimeokoka ama sijaokoka? Usitake tu kutabiriwa peke yake. Na kama pia ungetaka tu kujua kuhusu maisha yako nitakuambia, lakini cha muhimu sana ni ukubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722744672. Kuna watu wanasema oh, Bishop, simu yangu napiga haushiki, simu yangu napiga haushiki. Nafikiri simu ninazopokea kwa siku moja napiga nayopigiwa kwa siku moja huwa napigiwa mpaka simu inazima, kwa sababu napigiwanga simu zaidi ya 1,000 kwa siku moja. So ukinikuta nikiwa kwa simu, basi nitachukua simu yako, na ukipata niko kwa simu nyingine tena jaribu kesho na ujaribu siku nyingine. Hautapiga siku zote nikose kuchukua, kwa sababu siku zote hazifanani. Kwa hivyo usivunjike moyo, piga. Na wale ambao wako outside Kenya sana sana tumia WhatsApp. Ukituma message kwenye WhatsApp nitakujibu ni saa ngapi tutapata, utanipigia, na kama nitakuwa na nafasi saa hiyo nitakwambia, nitakupigia mimi mwenyewe. So neema ya Bwana ikuwe juu yenu, na pia tuna foundation ambayo tunahitaji donation yako ya kusaidia wamama kwenye slums. Inaitwa Peninah Rasugu Foundation.
Kwa hivyo kama una donation yako unaweza donate kwa sababu ya hawa mama wenye kwenye slums, na Mungu awabariki.